Kundi la mashujaa wa MauMau pamoja na familia zao waliandaa kongamano katika kaunti ya Nyeri kujadili jinsi ya kuandaa makala ya 68 ya ukumbusho wa shujaa Dedan Kimathi ambayo hufanyika Februari 18 kila mwaka.
We are organizing this ndio kila mtu na kila Mkenya tuwe na jukumu moja ya kujua ya kwamba kuna mahali Kenya ilitoka na kuna mahali Kenya inaenda. Because anything without history, it does not have any foundation.
Tuko na mpango wa kushikanisha watu wote wa Kenya na kabila zote, na ndipo tunaandaa hii sherehe ya Dedan Kimathi tukimkumbuka kama mpiganiaji mkubwa.
Serikali imeombwa kuharakisha utafutaji na ufukuaji wa mabaki ya Kimathi, wito ambao hutolewa kila mwaka wakati wa maadhimisho haya, ila hakuna hatua zozote ambazo huchukuliwa.
Lakini mimi ninakuwa nikisikia ubaya sana kwa vile tunasherehekea hapa, na yule alikuwa general wa nchi hii Dedan Kimathi bado amezikwa, na nilikuwa nasikia ati anazikwa na pengo. Hiyo ni kusema serikali yetu ama nchi yetu bado haijafunguliwa. Tukiafurahi ya kwanza Kimathi tukiona pengo yake anafunguliwa, kwa sababu Kenya bado inafungwa na mkoloni.
Mbali na maandalizi ya ukumbusho wa Kimathi, suala la fidia kwa wanamaumau limeendelea kuwa donda sugu. Mara hii familia hizi zikiwa na matumaini makubwa, mahangaiko yao yanakaribia kuisha.
Mkubwa wetu Rais wa Kenya hii Samoei Ruto amekubaliana na sisi na tunajua atatufidia kulingana na vile mambo ilivyo.
Some of the plans we are having this year as we commemorate the February, the time of Dedan Kimathi, is that the government will also take that opportunity and compensate all the MauMau children like us and the MauMau family.
Hata hivyo, kuwepo kwa makundi mengi yanayojitambulisha kuwa watetezi wa MauMau na mwingilio wa kisiasa kumetajwa kuwa changamoto kuu. Sasa makundi haya yameungana ili kupunguza tishio la kulaghaiwa.
Faulu kuwaleta pamoja, na mimi napeana pongezi kwa wale viongozi wa MauMau group mbalimbali wamekubali kuwa pamoja, kwa sababu sisi tunatakikana tupate compensation kutoka kwa British.
Marehemu Dedan Kimathi alikuwa kamanda wa MauMau na aliongoza vita dhidi ya utawala wa kikoloni kuanzia mwaka 1950 kabla ya kukamatwa kwake Oktoba 21 mwaka 1956 katika eneo la Kahigaini, kaunti ya Nyeri. Edwin Mbugua, K24 saa 1.